Sasa nini ujumbe wangu kwenu? Ni lazima tulinde mipaka yetu, tujiridhishe anayekuja tunamjua. Nasema hili kwa Wakenya, nasema hili pia kwa Watanzania. Hapa Holili lazima tuwe mstari wa mbele kudhibiti mpaka wetu. Yeyote anayekuja huku, anayekwenda kule, lazima upande huo unaoingiliwa na mtu huyo, lazima tujiridhishe kuwa tunamfahamu. Na ndio kwa sababu tumeweka utaratibu, Kenya upo na Tanzania upo. Unapotaka kwenda jirani, toa taarifa tu. Wewe mtu wa Holili, Mtanzania, unataka kwenda Kenya, toa taarifa tu. Wewe Mkenya unataka kuja Tanzania kwa siku moja, mbili, tatu, mwezi, toa taarifa tu. Uongozi wa nchi wa Kenya na Tanzania tumekubaliana kwamba watu wetu wao wanatembeleana na tukapunguza masharti. Masharti yake tumeweka hilo jengo kubwa hapo, ukiingia pale uchelewi wala maswali sio magumu. Kama unataka kwenda Kenya, pita tu pale, waambie mimi nataka kwenda Kenya na kwenda kukaa siku mbili. Watakuuliza tu unakuja na nini, unakwenda na nani, unakaa siku ngapi? Basi sema tu, unagongewa muhuri, kila kitu ulichokisema kinawekwa, unaenda zako. Kule mtu yote akikuuliza, unamwonyesha kile kitambulisho, wala hana shida na wewe. Ndio utaratibu ambao sisi tumekubaliana. Msipofanya hivyo, ni rahisi kwa kutoroka kwenu kwenda Kenya au Wakenya kuingia hapa. Watu wenye nia mbaya watatumia nafasi hiyo kwenda, watafanya mambo ya hovyo kule.